Madhumuni ya utafiti huu wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Tanzania bara kwa mwaka 2017 unaoendelea kufanyika nchi nzima na unatarajia kukamilika Novemba mwaka huu 2018 ni kutoa takwimu za hali ya umaskini, poverty, na takwimu nyingine ili kuisaidia serikali na wadau wengine wa maendeleo, wachumi, wanasayansi na watu wengine wanaofanya tathmini ya masuala ya jamii na ya kiuchumi kufanya takwimu ili kutathmini hatua zilizofikiwa katika kutimiza malengo mbalimbali ya kitaifa yakiwemo yale yaliyoainishwa katika mpango wa pili wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano kwa maana ya 2016-17, 2020-21 na malengo ya maendeleo endelevu kwa maana ya Sustainable Development Goals SDG zile za mwaka 2030. Wote mnajua tulikuwa na Millennium Development Goals, zimepita wakati wake. Sasa tumehamia kwenye Sustainable Development Goals, malengo ya maendeleo endelevu. Sasa tunapokaa jambo moja ya kujua tumefika wapi, tunakwenda wapi, ni tathmini inayofanya kupitia Household Budget Survey. Ndugu zangu waandishi wa habari, utafiti huu unatusaidia kuweka misingi katika kutambua viashiria vya msingi vya kiuchumi, ajira na ustawi wa jamii ambavyo vinatakiwa kufuatiliwa kwa kipindi husika, pamoja na kupata makadirio ya jumla ya mwenendo wa matumizi ya kaya ili kuandaa fahirisi za bei, price index. Utafiti pia utatoa makadirio ya uchumi jumla, macroeconomic factors, hususan matumizi ya kaya kwa ajili ya takwimu za pato la taifa GDP, kupata mwenendo wa matumizi ya moja kwa moja ya kaya ili kuwezesha uchambuzi wa hali ya soko na kupata taarifa za umilikaji wa vifaa vya kudumu pamoja na nyenzo za uzalishaji wa kipato. Kukamilika kwa utafiti huu pia kutatoa takwimu juu ya matumizi yanayotokana na uzalishaji binafsi wa kaya, malipo kwa njia ya bidhaa na ubadilishaji wa bidhaa, non-expenditure consumption. Ndugu waandishi wa habari, taarifa zinazokusanywa kutoka katika kaya pamoja na wanakaya zitatunzwa kwa usiri mkubwa. Sasa hili ni jambo ambalo nadhani ni vizuri tukalisisitiza, na ndugu zangu waandishi wa habari mkasisitiza, wasione watu kwamba hawa watu wanaofanya hili zoezi wakienda huko wanakusanya hizi taarifa alafu wanaenda kuzibwaga hadharani, kila mtu ajue kwamba kumbe pale huyu bwana na kipato fulani ana nini. Na haya mahitaji ya kuwa na usiri mkubwa ni kwa mujibu wa sheria ya takwimu namba 9 mwaka 2015. Na hizi data ambazo zinachukuliwa kwa wananchi hawa wanakaya na hizi wanakaya hazitakiwi kuonekana, kutolewa kwa mtu yoyote asiyehusika na utafiti huu. Kwa hiyo taarifa za kaya zote zote zitajumuishwa kwa pamoja na kuwekwa katika mchakato wa kuandaa ripoti ya kitakwimu ambayo inatumika kwa madhumuni ya kutayarisha, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Aidha, kwa mujibu wa sheria hiyo, kila mmoja wetu anawajibika kushiriki katika utafiti kwa kutoa taarifa sahihi na kwa wakati ili kuiwezesha serikali kupata takwimu rasmi ambazo kama ilivyoelezwa awali zitatumika katika kupanga na kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Utafiti huu wa mapato na matumizi ya kaya binafsi Tanzania bara wa mwaka 2017-18 unaoendelea hapa nchini ikiwemo kwenye mkoa wetu, ambapo jumla ya maeneo ya kufanyia utafiti ni 34 katika halmashauri zote. Hivyo wananchi wanaombwa kutoa ushirikiano katika kaya zote ambazo zimechaguliwa kitaalamu kuwakilisha sampuli, either it's a sample study, sampuli ya utafiti zilizopo katika mkoa wetu wa Mara. Hivyo wito wangu kwanza kwa viongozi wenzangu kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata, kijiji na vitongoji na mitaa, kuwataka mtoe ushirikiano wa karibu kwa watafiti watakapokuwa wanafanya kazi zao za kukusanya takwimu na taarifa mbalimbali kutoka katika kaya zilizochaguliwa.
Aidha, ningependa pia kutoa wito kwa vyombo vyetu vya habari pamoja na nyinyi wenzangu wote mliokusanyika hapa kuendelea kuelimisha wananchi kuhusu utafiti huu na tafiti nyingine zinazofanyika nchini hivi sasa, ili tuweze kupata taarifa muhimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, lakini kwa namna ya umuhimu wa kipekee kabisa kupata ushirikiano na ushiriki wa wanakaya katika namna ambayo tunapata usahihi kwa taarifa tunazozikusudia. Kwa hiyo nawaomba sana wanakaya watakaohusika na utafiti huu kuwapokea watafiti hawa watakaofanya kazi hiyo kwa niaba ya sisi Watanzania wote na kuwapa ushirikiano unaostahiki, na pia wawe wavumilivu ili kufanikisha zoezi hili.
Mkoa wa Mara una maeneo 34 ya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya ambayo kila mwezi huwa nakusanya kaya 34. Mpaka sasa hivi nimekusanya kaya 94, bado kaya 8 ambazo tutamaliziwa mwisho wa mwezi huu kufanya idadi ya kaya 102. Jumla ya mkoa wa Mara utakuwa na kaya 408 ambazo tutafanyiwa utafiti wa mapato ya kaya binafsi. Nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshawahamasisha wananchi, na changamoto zilizopo ambazo tunazipata hapa ni ndogo sana. Kuna baadhi ya wananchi wana sita sita kutoa, lakini baada ya kuwaelimisha viongozi wa vijiji sasa hivi wanaendelea vizuri. Hakuna changamoto kubwa sana, ni ndogo ndogo ambazo zipo. Kwa hiyo utafiti unaendelea vizuri na natarajia kwamba wananchi watajitahidi kutoa ushirikiano kwa vijana au wadadisi wale ambao wanafanya kazi hiyo ya utafiti wa mapato na matumizi ya kaya 2017 2018.